Karibu sana. Leo ni siku nyingine. Tumekuwa na utaratibu ule ule ambao tunakutana na watu aina fulani, ambao watu hawa ni watu ambao wana vitu vikubwa ndani yao, wana elimu kubwa kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini ni watu ambao wamepitia vitu vya aina fulani. Lengo letu ni kujifunza, na ndio sababu kubwa ya kukutana na watu hawa. Kwa hiyo utaratibu ni huo, na leo nimepata bahati ya kukutana na Sheikh Mazinge, na sababu ya kumtafuta ni kwa sababu ni mtu ambaye ana elimu kubwa katika dini ya Kiislamu, lakini mbali na hivyo pia kuna mambo mengi ambayo tutadiskasi hapa. Kwa tuko naye hapa, tutazungumza naye mambo mengi, atatufundisha, atatuelewesha vile vitu ambavyo sisi hatuvijui. Asalamu alaikum.
Assalamu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Salama.
Shukuru Allah.
Tunashukuru kukupata, japo kuna ugumu kidogo kukupata.
Naam.
Waga ni shida, waga uko busy sana.
Sio busy tu, mambo tu, sio busy sana inshallah. Naam.
Sawa sawa. Kwa hiyo tumefurahi kukutana na wewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho napenda tupate ufafanuzi kabla tujaendelea na vitu vingine. Kama ambavyo nilikuwa nimekuelezea pembeni, lakini mtazamaji, ngoja nikukumbushe kitu. Pengine ndio kama mara ya kwanza hapa unatusikia na kututazama. Kuna story fulani ambayo nilifanya na mahojiano na mtu mmoja anaitwa Shehe Omari Mnyeshani. Mnyeshani miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amevizungumza, alisema kwamba wakati ambako alikuwa ameokoka, kwa sababu sasa hivi yeye ni Mkristo, alitoka kwenye Uislamu, lakini kuna maneno aliyazungumza pale kidogo yakaleta tafrani, ambayo watu wakasema hana elimu kubwa, hana elimu kubwa sana kuhusiana na hivyo vitu. Ndio maana tumemtafuta hapa. Yule shehe alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilivyomfanya atake kupigwa au kuuliwa ni kwa sababu alikuwa amebadili dini. Kutoka hapo, na akasema kwamba kubadili dini ni sheria katika Uislamu, kwamba mtu akitoka kule akiingia katika imani nyingine anatakiwa uawe. Alileta mtafaruku hapo. Lakini kitu kingine ambacho alikizungumza, alisema kwamba katika Qur'an kuna vitu huwa vinaandikwa, vinaongezwa, vinabadilishwa. Sasa sisi tukaona tumtafute Sheikh Mazinge, maarufu sana, unamjua. Sheikh, hivi vitu viwili alivyovizungumza kwamba ni sheria, cha kwanza mtu akitoka katika imani ya Kiislamu kwenda imani nyingine anatakiwa uawe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutakia rehma bwana Mtume Muhammad. Historia au ndugu yangu Omari, kwanza ni historia ya uongo, kwa sababu kwanza Uislamu hauna shida na mtu.
Okay.
Mtu ndio ana shida ya Uislamu.
Sawa sawa.
Hata wakiritadi dunia nzima Uislamu uko pale pale. Kwa hiyo asitake kuleta uongo na propaganda kwamba alitaka kuuawa.
Yeah.
Sheria ya Uislamu inasema kweli kwamba mtu akitoka, na sio mara moja, akitoka mara tatu, ile ya tatu akitoka ndio anatakiwa uawe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni fiksi zake tu aonekane kwamba yeye ana umuhimu sana katika Uislamu, aonekane yeye kwamba ni muhimu sana katika Uislamu.
Yeah. Yeah, okay.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Uislamu ni dini ya Allah.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ameleta Uislamu kwa viumbe vyote. Kwani una hiari kufuata Uislamu au usiufuate?
Okay.
Hilo jambo la kwanza. La pili, kuhusu Qur'ani kwamba ina vipengele na mabadilisho. Hayo ni maneno ya uongo kabisa. Allah anasema biada bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi tumehifadhi Qur'an na sisi ndio tutakailinda. Hakuna binadamu yoyote katika ulimwengu huu toka ilipoteremsha Qur'ani anaweza ikaibadilisha. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, yatasimama kama yalivyokuja mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kusema kwamba Qur'ani huwa inabadilishwa ni maneno ya uongo. Qur'ani sio Biblia. Biblia ndio zinabadilishwa. Kwa sababu Biblia ziko saba, kuna King James Version, kuna Revised Standard Version, kuna Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible na Biblia zingine ambazo zinabadilisha kwa lugha za watu wahusika katika ule mji au nchi. Qur'ani ni maneno ya Allah yaliteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani haibadilishwi. Hayo ni maneno yake tu binafsi kwa kuuchukia Uislamu. Naam.
Hii umezungumza kidogo kuhusiana na Biblia hapo. Kuna mimi nafahamu Agano Jipya na Agano la Kale.
Naam.
Sasa hivi wengi wanatumia Jipya.
Naam.
Jipya hii ndo ni yenyewe iko vipi?
Hili jipya ni vitabu ambavyo vimeandikwa na kina Mathayo, sijui Yohana na nini. Na Mwenyezi Mungu huwa na sheria mpya. Sheria ni zile zile tu.
Kitabu ambacho kilikuwa kinatumika ni wanaita the Old Testament, yani kitabu ambacho alipewa Nabii Musa, Taurati. Sasa kwa kutaka mambo yao, wao ndio wakaingiza mambo yao, na kwa kukuona kwamba tukiacha hiki kitabu kiwe hivi hivi watu wengi watakuwa Waislamu. Kwa hiyo wakaanzisha kitu kinaitwa Agano Jipya, yani kutoka katika zamani kuingia katika upya.
Ah, okay.
Naam.
Sawa. Mwanzo pale ulizungumza kwamba katika ile sheria ambayo anatakiwa uwawe mtu, ulizungumza kutoka mara tatu.
Naam.
Ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni
Kwamba mtu anaingia anarudi, anaingia anarudi, huwa anafanya anauchezea shere Uislamu. Mwenyezi Mungu kama hawa watu huwa wahitaji.
Eh.
Hawa watu Mwenyezi Mungu hawahitaji. Na kwa nini anakuwa hivyo?
Mm.
Ile anatakiwa asirudi kule kwa sababu kutoa siri katika Uislamu, kama hivi anavyosema kwamba Qur'ani ni maneno mtu sijui anachomeka, lakini hayo maneno kayasema kichwani kwake, hajatoa ushahidi.
Mm. Mm.
Angetoa lao aya moja au mbili zilizobadilishwa, tukaona mfano, kumbe tukaona haya maneno yake ni ya kweli.
Eh. Eh.
Haya maneno yake ni ya uongo. Qur'ani haiwezi kubadilishwa.
Eh.
Naam.
Sawa. Ah, okay. Ina maana kwamba kuna mtu anaweza kutoka kwenye Uislamu akaenda kwenye Ukristo, akarudi kwenye Uislamu, akaenda kwenye Ukristo, akarudi akaenda.
Naam. Naam. Na hiyo ndio ninayozungumzia mimi.
Unazungumzia hiyo, ile ndio ya kutoka hiyo.
Hiyo ndio inayozungumzia Mungu, ndio anazungumzia kwamba mtu anaweza akarudi akatoka katika Uislamu akaona da, nimefanya makosa, akarejea katika Uislamu.
Ah. Mm. Eh. Mm.
Pale Mwenyezi Mungu huyu mtu hana haja ya kuuawa.
Mm.
Ila huyu mtu ukawa kama ni mchezo wake kwamba anafanya kuwacheza watu shere kwa ajili ya faida yake, manufaa ya dunia.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema huwa, na ni vitabu vyote tu, hata Biblia katika Kumbukumbu la Taurati linasema mtu anayekejeli maneno ya Mungu basi lazima uawe.
Mm.
Kwa hiyo hii ni sheria ya Mungu.
Mm.
Kuna vitu ambavyo kuna Mungu sheria ameziweka. Kwa mfano ukiua, Mungu anasema uawe.
Mm.
Hiyo ni sheria, hiyo ni sheria ya Mungu.
Au wawe.
Umeelewa?
Yeah.
Hiyo ni sheria ya Mungu. Ukiua na wewe lazima uawe. Yaani hiyo ni sheria yako.
Mm.
Adhabu ya hapa duniani na kwa Allah vile vile kuna adhabu inakusubiri.
Mm.
Naam.
Ah, okay. Sawa. Hapo katika ambako anatakiwa wawe, ameruhusu watu ndo wamuue. Yaani kwa mfano wewe si Muislamu, nyinyi ndio mtakuwa na jukumu la kumuua yule ambaye kaenda mara tatu.
Naam. Ndio lazima, ndio maana yake. Sasa unafikiri sheria hii atatimiza nani? Hiyo sheria Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu.
Eh. Okay.
Lakini sasa kuna mambo mawili. Unajua katika nchi zetu kama hizi, umeelewa, ambazo hazina dini, kwamba ukithubutu kufanya vile basi wewe utakuwa, hizi sheria zinatakiwa ziwe katika sheria ya nchi ambayo inaongoza kisheria Kiislamu, kidini.
Kidini.
Naam.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana unaweza kumuona kama huyo Omari anaweza kawaongopea watu.
Mm.
Akasema alikuwa Muislamu. Alafu anaposema Muislamu hakutaja Uislamu, alikuwa Uislamu wa wapi? Maana kuna watu wengine sasa hivi, unajua sasa hivi dunia imebadilika na njaa.
Ni kweli.
Kuna mtu kaidiwa labda huko mwanamke kamwahidi, au kuna watu wamemwahidi bwana toka katika Uislamu tuanzishe kanisa letu.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona makanisa yako mengi sana.
Yeah.
Kwa sababu huyo Omari mimi namfahamu, nishawahi kufanya naye mdahalo, nishawahi kufanya naye Masasi na akanikimbia. Na walisilimu zaidi ya watu karibu 100 baada ya kuona yale maneno anayosema ni ya uongo.
Alikimbia. Eh.
Nafikiri unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Naam.
Sasa hapa wanaotutazama wako Waislamu, wako Wakristo na kuna watu hawana kabisa, wako Ukristo wala Uislamu. Unajua kuna watu wa hivyo wako hapa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hapa leo utusaidie, utufundishe vitu ambavyo sisi hatuvijui. Hapo katika umezungumza kwenye Ukristo upande wa makanisa, anzisha kanisa, anzisha kanisa. Hilo swali hata baadhi ya Wakristo pia na wenyewe waga wanajiuliza sana kuhusiana na mitume na manabii. Kwenye Ukristo kuna mitume na manabii sasa hivi, lakini kwenye Uislamu hakuna mitume na manabii. Kuna Mkristo ambaye anapinga dunia leo hakuna mtume wala nabii. Kuna Mkristo ambaye anakubali. Muislamu kulingana na mafundisho. Kwa nini kwenye Uislamu hakuna mitume na manabii sasa hivi na huku hawa watu wako? Iko vipi?
Kwanza Uislamu ni dini iliyokuja na sheria zake.
Mm.
Na Uislamu ni maneno yaliyotoka katika kinywa cha aliyeumba mbingu na ardhi.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema sisi mtume wetu wa mwisho ni Muhammad, hakuna Muislamu yoyote anaweza akasema ni mtume.
Mm.
Akisema zaidi hayo watamwangalia tu, na kama nilivyokuambia huyu anastahili aondoke au auawe huyu, kwa sababu amempinga mtume.
Mm.
Mtume anasema katika Qur'ani, Allah anamwambia mtume katika Qur'ani 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyina, kwamba huyu Muhammad si baba yenu wala si baba mtu yote, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa manabii.
Mm.
Kwamba tunachosubiri sasa hivi ni kiyama, sio mtume mwingine. Kudai kuna mtume, maana yake mtume hajafanya kazi.
Okay, ndio maana akaja mwingine.
Ehe. Na Yesu anasema katika Mathayo 24:24 kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Na ndio maana utakuta unamkuta mtu anasimama kabisa bila aibu anakuambia yeye ni mtume. Lakini umuulize utume unajua na sheria yake. Ili mtu awe mtume kwanza lazima ashukiwe na Roho Mtakatifu.
Okay.
Yule anayewapatanisha kati ya Mungu na mtume, kwamba anakuwepo Roho Mtakatifu, anakwenda kwa Mungu, anapeleka maneno, Mungu analeta maneno kwa mtume. Sasa huyu anayedai mtume yeye kashukiwa na Roho Mtakatifu wapi? Na ndio maana nimesema mimi kuna mitume wengi sana hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, na wengi ukiwaangalia wa kabila moja tu. Kuna wa kabila moja tu hawa mitume. Sasa tunajiuliza, Wanyakyusa ndio wengi mitume wanakuwa wengi Wanyakyusa Wengi kabisa, sina haja ya kuwataja.
Wa kabila gani? Yeah. Yeah.
Lakini anayejijua yeye ni Mnyakyusa akajitaja ni mtume ndio huyo huyo. Kwa sababu sina kawaida ya kumtaja mtu.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Sasa kwa mfano Bwana Yesu anasema aliwachagua mitume 12. Na Biblia ukiisoma kuna mitume 12. Sasa huyu anayedai mtume kachaguliwa na nani? Kwa hiyo mitume kwenye Biblia ni 12 tu. Huyu anayedai mtume yeye kachaguliwa na nani? Sasa inabidi nao mwende muwahoji watueleze. Maana wase wanawapiga watu hela wakawapeleka katika moto wa jahannam. Kwa sababu haya mambo ya pesa nini yatapita. Umenielewa lakini?
Nakuelewa.
Alafu huyu anayedai mtume utakuta anaendesha gari la milioni 200, ana nyumba ya milioni 1000, ana nyumba mpaka ya bilioni. Mitume hawaishi namna hii. Hakuna mtume aliyeishi kwa maisha ya raha haya. Bwana. Kwa sababu ukisoma katika Mathayo 5:15-16 Yesu anasema heri maskini maana wao ndio atakayorithi ufalme wa mbingu. Sasa huyu mtume tajiri, pepo yake, ufalme wake uko wapi? Kwa sababu Yesu anasema katika Mathayo 23:19 wanafunzi walimwendea wakamwambia, Bwana, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yeah.
Akasema kwa mwanadamu haiwezekani. Anasema tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni bora ngamia apenye kwenye tundu la sindano.
Kwamba ni ngumu.
Ni ngumu kwamba tajiri wewe unajifanya mtume, una magari, una Land Cruiser, una maprado, una nyumba, wakati unaowaongoza hata hela ya kula hawana.
Na yote labda wanakuletea wao.
Na wote wanakuletea wao mtume. Wanakuletea wewe mtume. Mungu hajasema hivyo. Yesu anasema toeni, jiwekeni hazina mbinguni.
Okay.
Mama mmoja alikwenda kwa Yesu akatoa kama dinari moja hivi. Akasema wewe uliyetoa dinari hii una ufalme mkubwa kuliko wao waliotoa nyingi. Maana yake nini? Yule mama alikuwa hana kila alichokuwa nacho. Yesu alimjua kwamba huyu hana hiki, ametoa kwa ajili ya imani.
Ana imani.
Na sasa hawa mitume sasa hivi wanampangia mtu. Ukitoa 500,000 haitaki, anataka anze milioni kwenda mbele. Hii sio dini. Hakuna dini ya namna hiyo. Hakuna dini ya namna hiyo.
Hapo kosa ni la huyo mtu mmoja mmoja mtume, au kosa ni la nani? Huyu nazungumzia watu waliopo ambao wana
Kosa la huyu mtume kwa sababu yeye ana system yake.
yeah. Yeah.
Utakuta kwanza ni kawaida yao huwa anatafuta sehemu yeye, anaanza anaweka kiturubai, baada ya kiturubai ataanza atajenga, baada ya kumaliza kujenga atapaua, baada ya kupaua bwana ataanza hapo. Hajatangaza utume hapo, wakati anaanza, akishamaliza tu anaanza tayari mimi ni mtume wa Mungu.
Na anajiita yeye au anaitwa.
Na anajiita, hajaitwa na Mungu yeye mwenyewe. Kaja ndio maana Yesu atasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Sasa wateule ni hawa wanayetoa sadaka zao hao 2000, 3000. Hawajui hawa maskini kwamba huyu anatupoteza huyu.
Sawa.
Umeelewa eh?
Hapo Mungu mwenyewe anaona.
Anajua.
Na huyu mtu ambaye anapotezwa na huyo mtume ambaye yeye hana hayo macho ya kuona kama hapa mimi napotezwa, Mungu anamtambuaje huyu mtu?
Naam. Naam. Ndio maana manabii walivyokuja wakatuambia si tusome, tuwe na elimu, tuwe na imani. Ndio maana vikateremka vitabu. Umeelewa eh?
Ndio.
Na ndio maana Yesu katika Mathayo 13:13 anasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Umeelewa? Kwa sababu wewe umepewa macho na umepewa akili. Kwamba umemuona mtu huko ni jirani yako, kazaliwa hapa au kazaliwa katika mkoa fulani.
Leo anakuja anakuambia we ni mtume na ukaamini, maana yake wewe hujatumia akili yako. Lazima utumie akili umuhoji. Huyu utume kapewa na nani? Wakati manabii walishapita. Huyu mtume kapewa nini? Sawa, kama ni mtume basi kafanya ishara gani ambayo tunaweza tukaamini kwamba huyu ni mtume wa Mungu? Na utume sio lazima uwe na ishara, sio lazima. Inawezekana mtume asiwe na ishara, lakini kwanza ile elimu utakayokuwa nayo lazima umsome kweli. Je, huyu ni mtume?
Lazima ujue kumsoma.
Lazima ujue kumsoma. Je, ni mtume gani anaweza akaendesha gari ya milioni 100 bwana, wakati kuna maskini, kuna wajane, kuna yatima ambao Mwenyezi Mungu anasema hao wasaidiwe. Umenielewa?
Nimekuelewa. Mitume wa zamani wenyewe walikuwa sio matajiri, hawana fedha hata mmoja.
Hakuna mtume aliyekuwa tajiri. Hakuna mtume aliyekuwa tajiri. Nataka nikupe mfano. Yesu amezaliwa Bethlehem mjini. Umenielewa?
Ndio.
Ukienda sasa hivi Jerusalem huwezi kukuta kiwanja cha Yesu wala nyumba ya Yesu. Yesu alikuwa anafundisha mchana, analala katika mlima wa Mizeituni.
Okay.
Maana alikuwa hana nyumba. Unanielewa?
Nakuelewa.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye vile vile alitoka Maka hana nyumba, akaja Madina, nyumba yake pale alipofika alijengewa msikiti. Kwa hiyo msikiti ulikuwa nyumba yake, pembeni ya nyumba yake na msikiti.
Hawakujenga.
Kajengewa na Waislamu, hajajenga mwenyewe, manake alikuwa maskini.
Okay.
Mpaka alipompata bibi mmoja anaitwa Bi Hadija. Alikuwa tajiri, akamuoa. Kidogo yule mama ndio akaanza kutoa mali zake kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hadija alikuwa na fedha.
Alikuwa na fedha, alikuwa na hela mama hela ilimkubali yule.
Ah.
Basi mtume akamuoa. Kwa hiyo zile pesa akawa anatoa katika kumpa mumewe katika kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna mtume tajiri. Ni mtume mmoja tu ambaye utajiri alipewa na Allah, ambaye ni Nabii Suleiman.
Ah.
Na Suleiman alipewa utajiri huu, na utajiri huu aliutumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mtume Suleiman alipewa utajiri na Allah? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Suleiman. Je, huu utajiri nitakayempa Suleiman ataweza?
Aha.
Lakini matokeo Suleiman alifaulu, akampata na mtoto nabii anaitwa Nabii Daudi na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo silsila za mitume wote kutoka Adam mpaka Mtume Muhammad, wengi wao wote walikuwa ni maskini. Ukiangalia Adam, Hudun, Swaleh, Luti, Ibrahimu, Ismaili, Isihaka, Yakubu, Dhulkifili, Shuaibu, Daudi, Suleimani, Eliasa, Eliasa, bwana, Zakaria, Yahya, Jesus na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawana ile kumbukumbu kwamba kuna mtume mmoja alikuwa tajiri kiasi kwamba mpaka utajiri wake unatetemesha dunia. Hakuna.
Akawa anagawa fedha.
Akawa anagawa fedha. Kwa sababu hata mtume alipokuwa anaenda vitani aliwachangisha waumini wake, akasema jamaa, tunaenda vitani kupigania dini ya Allah, mnasemaje? Wale maskini ndio akaanza kuchangisha pesa ndogo ndogo kwa ajili ya kumpa nguvu kwenda kupigania dini ya Allah. Naam.
Sawa. Sasa hawa wa siku hizi ukimsikia anaweza akasema mimi yani wakati anatokewa na nani wanatumia nini ile Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sababu anasema pale huwezi kumuona wewe mwingine, anamuona yeye.
Naam.
Na ni kweli mimi alinifuata, akanitokea, kaniambia hivi na hivi nifanye kazi yake, niwe mtume, niwe nabii.
Naam.
Roho Mtakatifu hawezi kumtokea mtu sasa hivi.
Kwanza hakuna, hawezi Roho Mtakatifu akamtokea mtu. Roho Mtakatifu alimtokea Mariamu peke yake, akawatokea manabii.
Kwa nini?
Mariamu amepata nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukisema wewe ulipata Roho Mtakatifu, kwanza unamzalisha Yesu. Umenielewa? Lakini kwa sababu nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu ndio zilizosababisha Yesu azaliwe. Ni nguvu za kipekee, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kama wewe una nguvu za Mwenyezi Mungu, umepata Roho Mtakatifu, basi soma maandiko. Soma maandiko. Je, katika yale manabii 12, wale mitume 12 wa Yesu, wewe umo? Ukijiona wewe haumo, basi Roho Mtakatifu akudanganya sie.
Atakuwa nani sasa huyo?
Atakuwa huyo ni shetani. Kwa sababu shetani ana nguvu, ana mamlaka. Na shetani alimwahidi Mwenyezi Mungu. Akasema, Mwenyezi Mungu, kweli umenihukumia mimi kwenda motoni, lakini naomba unipe muda mpaka siku ya mwisho. Umeelewa? Na mimi nataka watu wangu wakwenda nao.
Nakuelewa.
Mwenyezi Mungu akamwambia, utawapoteza wale watakayekubali kupotea, lakini wale watakayenifuata mimi hutowapoteza.
Ina maana unatuambia kwamba kuna watu wapo pengine ni viongozi fulani wa dini Ambao wao wanahisi pengine ni malaika kamtokea, ni Mungu kamtokea, lakini kumbe inawezekana ni hao wazee wa
Ni maisha kama malaika wa nuru. Ndio. Na hiyo ndio system ya shetani aliyoumbiwa. Kuwaingia watu ili aweze kuwapoteza. Unaona, kwa mfano kuna mtu mmoja hapa hapa Dar es Salaam anajiita ni mtume, anaponyesha watu. Bana. Lakini angalia, kuna mwingine alijifanya akajaribu kufufua hapo, ameshindwa. Sasa ukishamwona mtu anamna, unatakiwa ukae mbali naye sana.
Okay.
Huyu mtu anamna ne hafai, ana matatizo kwenye akili yake.
Anajua anachokifanya au hajui?
Anajua anachokifanya, anajua kwamba hawa anawapoteza, anajua.
Anajua.
Na anajua kabisa hawa wote wanaepoteza watu wanajua.
Mtu anayepotezwa hapa yeye hajijui kama anapotezwa.
Hajui kama anapotezwa.
Huyu siku ya mwisho ana hukumu, hana hukumu.
Huyu siku ya mwisho, huyu siku ya mwisho kwanza atakwenda motoni kwa sababu hakutumia akili yake. Alafu huyu anayempoteza atabeba dhambi na huyu anayempoteza. Kwa hiyo atakuwa na dhambi mara mbili. Ana dhambi za kupoteza na ana dhambi za waliowapoteza.
Kuna kitu kimoja nakisikiaga kwamba hawa wanaopotezwa, watu waga wanazungumza.
Naam.
Wanasema kwamba hawa wanaopotezwa, yani mtu anaweza kawa kwenye nyumba fulani ya ibada, kiongozi wake ni yule ambaye anatumia hizo power, labda mashetani na nini na nini na nini huko.
Naam. Naam. Naam.
Lakini huyu mtu yeye kwa sababu yuko pale na hajui kinachoendelea, ni kwamba hawa wengine kiongozi wao huyo mkuu, kwa sababu ana zile power kubwa za kishetani, anamzuia huyu kuweza kuona vitu vingine.
Naam. Naam.
Sasa huyu wewe kama kazuiliwa huyu, manake hawezi, hana macho ya kawaida, labda hana macho yako, hana macho ya kwangu mimi, mbona naweza nikawaza mbona hapa naona hivi hivi na hivi na hivi.
Naam. Naam.
Huyu ana manguvu makubwa kwa anamzuia, anamziba macho.
Naam.
Huyu bado pia anakosa, huyu ambaye anazibwa macho, ambaye kuna nguvu imemzidi.
Naam. Unajua kuna kitu kimoja. Sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wale wote watu ambao hawakufikiwa na manabii siku ya kiyama watakuwa hawana hoja, kwa sababu ule ujumbe wa Mungu haujawafikia. Lakini katika umma huu wote nabii alishakuja. Kwa hiyo kinachotumia sasa hivi unatumia nini? Akili. Mungu anatuambia katika Qur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayati liul albab, kwamba kinachomata katika mwanadamu ni akili. Kama una akili maana yake, ndio maana sisi katika sheria ya Uislamu mtu akiwa mwenda wazimu haruhusiwi kufanya ibada, kwa sababu Mungu ameshamsamehe, kwa sababu hawezi kufanya ibada kama huyu anayedanganywa.
Okay.
Huyu ana akili. Huyu anayemdanganya anamwambia mimi Yesu kanitokea, mimi Yesu sijui kanifanya nini, lakini je, ajiulize huyu Yesu atamtokea peke yake tu, mimi mbona hajawahi kunitokea? Maanake huyu anapendwa na zaidi na Yesu, basi huyu Yesu atakuwa anapendelea kila siku amtokee huyu tu. Sijui unanielewa unielewi? Mbona mimi Yesu hajawahi kunitokea katika maisha yangu?
Nakuelewa.
Au huyu dhambi anazofanya huyu mwanzangu ndogo, mimi nafanya dhambi kubwa. Nafikiri unanielewa, Kwa sababu Mungu wetu ni mmoja huyo huyo.
Nakupata vizuri. Okay.
Inakuwaje huyu kila siku anateremkiwa na Yesu, mimi siteremkiwi na Yesu? Ninachokosea wapi?
Ni mbaguzi Yesu au?
Yesu ni mbaguzi huyu. Alafu lingine ni kwamba sisi wanadamu wote duniani tumetoka kwa Adam.
Okay.
Ndio maana unakuta Mkristo, Muislamu wote wana jinsia moja, ai mwanamke au mwanaume wanafanana. Kwa hiyo hapa ujue Mungu wetu ni mmoja, hakuna Mungu wawili au watatu.
Okay.
Tunakufa wote, Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Kungekuwa na Mungu tofauti, Mungu mwingine angezuia waumini wake wasife.
Okay.
Unanielewa unielewi?
Nakuelewa, nakuelewa.
Unanielewa? Kwa hiyo maana binadamu wote dunia nzima Mungu wetu ni huyu.
Nakuelewa. Mmoja.
Lakini kuna mmoja hapa amepotea njia sahihi.
Nani kapotea?
Umeelewa? Kuna mmoja hapa njia sahihi amepotea.
Yupi huyo?
Sasa sisi katika kitabu chetu Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani 3:19, inna dina inda Allahi alislam, kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Ukitafuta katika vitabu hivi vyote hakuna kitabu kilichotaja Ukristo ni dini. Kwa hiyo utajua tu huyu kapotea kwa sababu dini yake haijatajwa na Mungu. Kwa hiyo huu ni ujanja ujanja tu ambao tunapeana kwa kuwataka kuwaingiza watu katika moto ili mtu aweze kufaidika na dunia, kwa sababu hapa duniani tupo tu, leo tupo, kesho.
Ni kweli hatupo.
Mchungaji Joshua, unakumbuka?
TB Joshua.
TB Joshua alikuwa anachukua watu Afrika, sijui wa Ulaya, sijui wapi, sijui nini. Si alikuwa na power hiyo hiyo.
Ndio, ndio.
Yuko wapi?
Amefariki.
Ameondoka. Kwa hiyo ana dhima kwanza ya kuwapoteza wale na ana dhima ya kwake, kwa nini watu waliwapoteza.
Yaani TB Joshua amepoteza watu.
Wengi mno. Wengi mno.
Mtu anaweza kauliza hapa, Sheikh Mazinge, una uhakika gani kwa unachokizungumza? Tupe uthibitisho. Mtu anaweza kauliza hapo.
Na uthibitisho, Yesu ishasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu. Si alikuwa anafanya ishara na maajabu? Mimi mwalimu wangu ni Yesu, kwamba ukimuona mtu huyo basi rudi kwenye aya hii 24:24. Kama wewe Mkristo au wewe Muislamu basi fuatilia hiyo.
Yeah.
Mathayo 24:24. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwampoteza yamkini hata walio wateule wa Mungu. Naam.
Kwa hiyo tafsiri yake unasema kwa sasa Yesu Kristo mwenyewe alishasema kwamba zama hizi ukimtoa yeye wakati wake ule, wakati umepita, hakutatokea mtu ambaye anaweza akapewa huo uwezo na Mungu wa kuokoa watu kufanya maajabu.
Naam. Hakuna. Sasa hivi ni akili yako tu kwamba Mungu amekwambia nini, uishi vipi katika dunia.
Sawa, sasa hapa inawezekana kuna mtume au nabii huyo ambaye ana uwezo wa kufanya hayo maajabu, na yeye wakati vimemtokea hivyo vitu aliamini ni Mungu, lakini kumbe sasa kwa sababu kakusikia hapa, anataka ajue huyu alinitokea ni Mungu au shetani, sababu pengine maelezo yako hapa huenda kama imemshtua kidogo, akili yake imesheki kidogo, anataka ajiulize, kumbe mimi inawezekana kanitokea, kumbe akawa sio Mungu mwenyewe, ni shetani.
Naam. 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 Naam.
Huyu mtu ambaye ana huo uwezo wa kufanya hayo maajabu ataweza kujua vipi nguvu hizi ambazo nimepewa ni za Mungu au za shetani?
Naam. Naam. Naam.
Anawezaje kujua, kuthibitisha hili ili atambue huu ni upande wenyewe au sio wenyewe?
Kwanza apime nafsi yake. Kabla ya kujiuliza, apime nafsi yake. Haya ninayoyafanya kweli mimi ni mtume? Nimeonana naye wapi Mungu?
Si ndio hayo yalivyokuja?
Kwa sababu utume huwa upewi hivyo. Utume huwa upewi kwa Roho Mtakatifu. Utume huwa upewi. Utume huwa unachaguliwa. Musa alitoka kaitwa Musa, akasimama akaambia we ni mtume wa Mungu. Sawa? Muhammad alipewa utume katika pango la Jabal Hira. Sawa? Yesu kapewa utume bado mdogo, ukisoma Suratul Maryam 19:19 kwenda chini. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mtume wa Mungu, bado mtoto kadogo kabisa.
Kadogo.
Hii unajua kwamba huyu kweli ni mtume, kwa sababu amewazeje kusema huyu wakati ni mdogo? Kwa hiyo huyu ni nabii wa Mungu. Sasa huyu anayedai yeye ni mtume wa Mungu, huyu kapewa na nani? Kwanza yeye ajiulize kwanza kapewa na nani? Alafu ile mazingira ya utume aliyapata vipi? Sijui unanielewa? Yale mazingira kabla hajatangaza utume, yeye aliyapata vipi mazingira ya kudai utume?
Nakuelewa.
Kwa sababu utume una mazingira yake. Sio tu mtu ametoka huko somewhere anafika kanisani anaambia mimi ni mtume wa Mungu, Yesu kanitokea. Haiwezekani. Na ndio maana kwenye Uislamu hili jambo hakuna. Hakuna Muislamu mwenye akili timamu akasimama mpaka dunia itaisha atasema mimi ni mtume wa Mungu. Hakuna.
Mungu hawezi kumtokea mtu. Yaani, ngoja niulize hivi. Kwenye zama hizi Mungu hawezi kumleta mtume mwingine?
Wa nini? Haja afanye nini wakati mtume aishamaliza Muhammad?
Akiamua aleta mwingine?
Hawezi, ndio alishaamua yeye mtume wa Muhammad wa mwisho. Hawezi, yani Mungu huwa ana tabia hiyo. Yaani Mungu huwa ana tabia ya kubadilika. Mungu anaweza anasema usizini, hawezi tena baadaye kukwambia zini. Inawezekana?
Ni ngumu.
Ndio huyo hawezi sasa. Huyo alimfanya Muhammad mtume wa mwisho, ndio hana mpango wa kumleta mtume mwingine. Pale pale tu kwa Muhammad ndio kulisha kwa ni mwisho wa mitume. Naam.
Nasikia unamtaja Yesu na unataja ni vifungu au nini ile? Yohana sijui nini nini?
Ni vifungu vya Biblia.
Biblia.
Naam.
Biblia ni unamtambua kwanza Yesu ni Mkristo.
Naam. Ni Muislamu. Yesu hawezi kuwa Mkristo, atakuwaje Mkristo? Yesu atakuwaje Mkristo?
Ni Muislamu.
Kwanza Yesu anakuwaje Mkristo? Kwa jambo gani Yesu anakuwa Mkristo?
Aya, hicho Yohana nini hiyo ni kitabu gani kwa?
Ni kitabu cha kwenye Biblia.
Ni kitabu sio Biblia.
Ni kitabu, Yohana ni mwandishi katika Biblia.
Ni maandishi.
Yaani Yohana inasemekana ndio alikuwa akimkoti Yesu
Maandishi hayo yapo kwenye Biblia au yapo kwenye Qur'an?
kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Naam. Naam.
Kwa Yesu Muislamu.
Yes. Sisi tunamuita Isa.
Isa.
Naam.
Aha, sawa. Sasa hii waga nafikiri hata mtu anajiuliza pale. Unajua hapo tuko na watu wa aina mbili. Na sisi lengo letu ni kujifunza.
Najua. Najua.
Tunapenda tu tufahamu vitu.
Najua.
Tuongeze uelewa katika nani zetu.
Nafahamu.
Umeelewa eh?
Na mimi nitaka kabla ya kuuliza nataka nikwambie kitu. Kama Mungu ni mmoja hakuwezi kuwa dini mbili. Kwani atakuwa anawapendelea wengine. Wengine waswali mara tano, wengine Jumapili mara moja. Haiwezekani. Huyo sio Mungu.
Hakuna Mungu aina hiyo.
Hakuna Mungu wa namna hiyo.
Hakuna Mungu wa namna hiyo.
Nini kilileta kwenye hii dunia huo mgawanyiko?
Ni watu tamaa kutaka kuwapeleka watu motoni.
Unajua kwa sababu
Kwa sababu Yesu anasema popote penye mzoga ndipo anapokusanyika tai. Naam.
Sasa hii Ukristo ulileta na nani?
Na Paulo
Paulo ni yeye ni mtu mzuri sio mzuri?
ana uzuri gani Paulo?
Mimi simfahamu.
Kwa sababu Paulo aliua wanafunzi wa Yesu. Naam. Na katika mitume 12 Bwana Yesu hakuwepo. Paulo katoka Roma. Ukristo umetoka Roma, Italy. Yesu alikuwa Jerusalem. Mbali mbali kabisa. Ndio maana mtu anakuambia mimi Mroma, mimi Mwanglikana, mimi Msabato. Unaona bwana? Yohana anataja sehemu ambazo Yesu hajawahi kukanyaga. Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Mimi Adventist, Msabato. Usabato umeanzia Marekani. Ukatoliki umeanzia Italy. Urutha umeanzia Ujerumani. Uanglikana umeanzia Uingereza. Huko Yesu hakukanyaga. Tunauliza pale Jerusalem kulikuwa na dini gani? Mwenyezi Mungu anasema siku ya Yesu ambaye alikuwa anazaliwa katika Qur'ani 19:19, mama yake alikwenda akawa anatikisa lile tawi la mtende ili limwangushie tende. Yule mama akala zile tende. Ndio maana Wakristo kwa kujua hili watakuta wana sikukuu yao ya majivu, wanabeba yale majani ya mitende. Haujawahi kuona wewe?
Majivu nasikia.
Wanakata ile majani ya mitende. Sasa nataka nikuulize hasa, nataka nikuulize. Roma kuna mitende?
Roma.
Na Italy kuna mitende?
Nahisi siye kufika kwa nahisi.
Hakuna. Hakuna Roma, hakuna mitende. Umeelewa? Mitende inapatikana jangwani. Umeelewa? Kwa hiyo manabii wote walitokea Mashariki ya Kati.
Sasa
Hakuna mtume aliyetoka Ulaya.
hamna.
Hamna.
Yesu ndo alitoka Jerusalem.
Ndio Mashariki ya Kati.
Mashariki ya Kati. Mtume pia huko huko.
Wote Mashariki ya Kati, wote wote. Hakuna mtume aliyetoka Ulaya.
Mzungu.
Hakuna mtume mzungu. Hakuna mtume mzungu, hakuna mtume mzungu.
Hivi Muhammad ni Mwarabu. Yesu?
Yesu Mwisraeli naye ni Mwarabu, babake Ibrahimu. Babu yake ni Ibrahimu. Wote wametoka Mashariki ya Kati.
Yeah.
Naam. Naam. Kwa sababu wanasema Biblia wale walio na imani ndio wana wa Ibrahimu.
Sawa.
Umeona bwana eh? Muhammad baada ya kuwa na nini alitafuta, alikwenda Misri, babu yake kule akapata mke, akawa kwa hiyo kukawa na rangi mbili, kuna rangi ya Mwafrika na rangi. Hata sheria zimepatikana Misri, sio Ulaya.
Okay.
Musa akapewa sheria Misri, sio Ulaya. Hakuna mtume alienda Ulaya. Hakuna mtume katika dunia hii mpaka itakwisha anayetoka Ulaya. Sheria zote za Musa. Si unajua Musa alikuwa Misri.
Yeah.
Misri ni Ulaya?
Hamna.
Ni Afrika. Naam.
Mashariki ya nani huko?
Naam, naam.
Sawa, sasa hivi unajua masuala ya imani ni mapana.
Naam.
Ambayo kuna mtu leo hapa anakuangalia wewe. Yeye ni imani nyingine tofauti na wewe. Yeye kwake anasema imani yangu mimi ndio iko sawa. Na huwezi kumwambia kitu. Na kama ambavyo wewe unasema mimi kwenye Uislamu huwezi kuniambia kitu kwa sababu unajua kila kitu.
Naam.
Na huyu naye yuko hivyo hivyo.
Sasa huyo anayekataa hivyo hivyo akwambie sasa sheria zile za Musa zilipatikana Ulaya. Kama anaweza akasema mimi niko hivyo hivyo. Kwa sababu mtu unaweza kumwambia hii gari nyeusi akakwambia nyeupe. Sasa huyu huwezi kumng'ang'aniza.
Yeah.
Mwambie tu haya aseme nyeupe, lakini wewe unaiona ni nyeusi. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Kuna mtu yuko ni mzee anaona nishapoteza umri wangu mrefu kwenye hii dini. Kwa hiyo kuingia kwenye Uislamu nitachekwa. Kwa hiyo anasema bora nikomae mpaka nife, na akifa anakwenda motoni.
Okay.
Sijui umenielewa, lakini hiyo ndio system ya Mungu kwamba Mungu hatamuonea huruma mzee kwa sababu ya uzee wake.
Nimekuelewa.
Mungu atamuonea huruma binadamu kwa yale matendo aliyoyafanya. Sheria Mungu anasema usiue, usizini, usiseme uongo, sali namna hii, fanya ibada hii. Umeona? Kwa sababu toka dunia imeumbwa Mkristo hajawahi kuswali.
Ila wanafanyaje?
Umenielewa? Uone kuimba tu. Kwa sababu kuna tofauti ya kuswali na kuimba. Sijui unanielewa, lakini kuna tofauti.
Nakuelewa.
Na ukiangalia Biblia nzima kutoka Mathayo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu Yesu aliwafundisha watu waimbe. Hakuna.
Yesu ndo anaita kusifu.
Kusifu na kuswali vitu viwili tofauti. Mimi naweza kukusifu wewe. Da, rafiki yangu wewe mwandishi wa habari wewe uko makini kweli. Sasa hapa mimi sijaswali, nimekusifu. Kwa hiyo kuna kusifu na kufanya ibada. Ibada zina taratibu zake. Umeelewa?
Ndio.
Uende sehemu uko msafi, ufanye hivi, umuinamie Mungu, umshukuru na nini. Hiyo ndio kufanya ibada.
Na sawa.
Naam.
Sasa kuna watu huwa wanauliza pia.
Kwa mfano wa Kristo, napenda hivi sababu tunajifunza, ni elimu hii ambayo tunaitoa.
Naam. Naam, naam.
Kuna watu Ukristo unasema kwamba wengi wanasema kwamba majini wote ni wabaya, hakuna jini mzuri.
Mm. Mm.
Lakini kama wewe Muislamu na Uislamu unavyosema kuna majini wazuri na mabaya, lakini Mkristo anasema majini yote ni mabaya kwa sababu hayafanyagi vitu vizuri, hakuna jini mzuri.
Mm. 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 Mm.
Iko vipi hiyo?
Huyu kwa kosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ametuumba wanadamu na majini tupate kumwabudu.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo?
Oho.
Da.
Fatuma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.